Kiongozi mkuu wa Katoliki jimbo kuu la Mwanza. Na muona pia Sheikh Hassan Kabeke, shehe wa mkoa wa Mwanza, naye akitoa heshima zake za mwisho. Lakini pia aliyemaliza kutoa heshima zake ni Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande. Hawa ni viongozi wa dini wanawakilisha waumini wao kwa ujumla. Kwa hiyo utaona Halima ni viongozi wachache waliopata nafasi ya kuwakilisha wananchi wao au wafuasi wao wanaoabudu katika madhehebu wanayoongoza, ili kutoa ishara hiyo kwamba mwili wa hayati Dr. Magufuli uliagwa hivyo Mwanza na watu walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho.
Boda boda tunalia baba, mtetezi ni wewe, Sambona umelala, umemwacha Mama Samia, Majaliwa hakuoni, umetutenga baba, rudi japo dakika, Mama Janeti pole, daima tuko nawe, tutayaenzi
Nyamagana, Kenyatta Road pale katika maeneo ya CCM mkoa, maeneo ya Pepsi, Voil, Mkuyuni, Nyegezi, Mkolani, Buhongwa. Mwili pia utaendelea kupitishwa hadi Usagara kuelekea Kigongo Ferry hadi Sengerema ambapo utaelekea Geita mkoani Geita kule Chato kwa ajili ya shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa wakazi wa maeneo ya Chato na maeneo ya jirani, lakini hatimaye kuweza kukamilisha shughuli za mazishi siku ya Ijumaa.
Na kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati ya mazishi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amesema mwili huu utasimama kwa kiasi cha dakika 10 hivi 15 katika eneo la Busisi. Eneo hilo ni maalum kwa kuwa tu hayati Dr. Magufuli alioa hapo, kwa hiyo tuseme ni ukweni kwake.
Kweli.
Na katika eneo hilo viongozi wa kimila pamoja na viongozi wachache sana wa dini watapata nafasi ya kuzungumza maneno machache ya heshima ya mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli, na baadaye utapita katika mji wa Sengerema, watakwenda katika mji wa Geita, watapita katika maeneo ya Katoro na hatimaye mwili huu utawasili nyumbani kwake huko Chato. Ni huzuni kwa kweli kwa Watanzania wengi, na zoezi ambalo linaendelea hapa ni kutoa heshima kwa baadhi ya watu wachache, na tayari maaskari katika maeneo kadhaa ya uwanja huu wamekwisha simama imara katika ule mzunguko wa uwanja wa CCM Kirumba, ambapo mwili huu utapitishwa ikiwa ni ishara ya kutoa heshima za mwisho kwa maelfu ya wakazi wa Mwanza ambao wamejitokeza kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Lakini pia Halima atapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wachache sana kwa kweli, kwa kuchelea muda pamoja na nafasi ambayo tunayo asubuhi ya leo, kumzungumza kiongozi huyu mwadilifu, mchapakazi, kiongozi na kipenzi wa Watanzania wengi ambaye ameacha mamlaka haya kwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye Watanzania na matumaini makubwa sana na uadilifu wake, uchapakazi wake, lakini utendaji wake, kazi iliyotukuka ambao ulidhihirika katika kipindi cha uhai wa Dr. Magufuli. Kwa hivyo ni hazina nyingine kwa Watanzania kwa kweli, ambayo inachukua mamlaka haya ili kuweza kuwasogeza Watanzania katika ahadi au yale mataraji na matamanio makubwa ambayo Dr. Magufuli alikuwa akiwiwa siku zote, alikuwa akiota, akitamani kuiona Tanzania inatoka katika eneo moja kwenda katika eneo jingine. Kihistoria, Rais Magufuli anazungumza kuwa hakuwa mwanasiasa mashuhuri sana katika medani za siasa, ila alikuwa ni mchapakazi mashuhuri sana katika uchapakazi katika eneo la medani za siasa. Kwa hivyo muda wake mwingi aliutumia kujikita kwa watu wake, Muda wake mwingi aliutumia kuhamasisha maendeleo, muda wake mwingi aliutumia kusimamia, na muda wake mwingi aliutumia kuhakikisha yale yote mazuri yaliyozungumzwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa ili kumpa ustawi bora wa maisha
Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala salama, mwendo umeumaliza.
Tanzania.
Umetuacha imara, Tanzania salama, Magufuli lala,
Zoezi linakwenda kwa haraka kwa kweli, na nikiutazama mstari wa watu waliopata nafasi kutoka jukwaa kuu kutoa heshima hiyo, kwa kweli sio wengi sana ambao wamesalia katika mstari huo, hii ikiashiria kwamba
pema peponi, nguzo yetu imara, ya mfano
shughuli za utoaji heshima hiyo zitatamatishwa hapa ndani ya kipindi si kirefu sana, ili kuweza kutoa nafasi ya mwili huu kuzunguka katika viwanja vya CCM Kirumba ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuuaga mwili wa mpendwa wao.
Mungu, kwa nini Tutaonana baadaye, sote njia yetu moja,
Moja ya mambo ambayo yatakumbukwa sana katika historia na uhai wa hayati Dr. Magufuli ni usimamizi wake na msukumo wake katika kuipa nafasi lugha ya Kiswahili. Akizungumza majuzi katika hafla ya kitaifa pale katika uwanja wa Dodoma, Rais wa Afrika Kusini Comrade Cyril Ramaphosa alimtaja kama Mwafrika wa kweli ambaye hakuchelea kamwe kujitangaza kama Mwafrika. Comrade Ramaphosa alisema anamkumbuka sana hayati Dr. Magufuli kwa ushujaa wake dhidi ya ufisadi na ambaye aliwafanyia kazi watu wake, na alisema alikuwa bingwa wa utamaduni na mila za Kiafrika, haswa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika eneo la Afrika Mashariki pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na wamesema wao wataendelea kusisitiza matumizi ya Kiswahili na watahakikisha Kiswahili kinafundishwa na kutumiwa kama moja ya lugha huko kusini mwa Afrika.